Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Grace Godwin. Nimetokea Gongo la Mboto.
Amen.
Cha kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi kilichokuwa kinanisumbua kwenye maisha yangu, yaani kila ninachokifanya, yaani kama ni kazi nikipata, kama wengine wanalipwa kwa siku 5,000, mimi napewa buku, yaani 1,000. Nikifanya kazi sana, nimejitahidi, mwezi mmoja nafukuzwa. Napambana kweli, yani nafanya kila kitu. Nikipata pesa naumwa mpaka ile pesa iishe napona. Lakini yaani pesa tu ikiisha, yaani mimi nakuwa mzima kabisa.
Pesa ikiisha ndo napona. Mm.
Alafu nikiwa na njaa, yani siumwi. Yaani nikiwa na matatizo siumwi. Lakini kile kitendo cha kupata pesa, yaani mimi ni kuumwa kuumwa.
Aha.
Hata nikiwa na mahusiano aisee, yakimaliza wiki,
Mm. Unaachwa stendi.
yaani sina rafiki yangu, rafiki yangu ndo anaolewa, mimi naachwa.
Mm.
Nimeenda na hiyo hali, nikasema sasa maisha gani haya jamani? Siku moja nikakutana na mdada, nikamchukulia poa tu, lakini kumbe jamani usidharau mtu. Akaniambia wewe kuna mchungaji. Nikamwambia mchungaji gani? Mimi nimeshahangaika sana, nimeshachoka. Akaniambia kuna mchungaji mmoja hivi, akanielekeza akanileta.
Huyu dada anaitwa nani?
Huyo dada anaitwa Mary.
Aha.
Akanileta.
Ndio.
Nakumbuka tulipita njia hiyo kwenye maji, nikamwambia Mungu, navuka haya maji. Ilikuwa maji huko tunapita huko kwenye kioo, nikasema Mungu navuka haya maji, nataka nikapone, nimechoka. Mimi tangu jamani nianze kujitambua, nianze kujielewa, sijawahi kudumu kwenye mahusiano. Ni wiki, mwezi na watu. Na ninacho watu wasielewe. Mtu unakuta anakuambia mimi sikutaki. Sasa shida nini? Haijulikani.
Aha.
Nikaanza kuja hapa. Nikaja nikamwambia mchungaji. Swali la kwanza mchungaji alioniuliza ni moja tu. Umeolewa? Hey. Kwanza nikaona kwa nini ananiuliza hivi? Inatakiwa uwe kwenye ndoa yako. Mimi naona ni swala tu la kawaida kutokuolewa, kuolewa. Yaani mimi naona kila kitu sawa tu, niolewe, nisiolewe. Yaani kila kitu mimi naona sawa. Nikaja akaniombea. Aliponiombea kwa mara ya kwanza, mimi mtu alikuwa akiniambia nakuja kwako, simpokelee simu. So nilikuwa nakaa nyumba mbovu, yaani haieleweki. Nilikuja akaniwekea mkono kwa mara ya kwanza, nilipata pesa kubwa, nikahama. Nikahamia Gongo la Mboto. Naishi sehemu tu nzuri vizuri kwa amani. Kwa mara ya kwanza.
Makofi kwa Yesu. Aha, lingine.
Kingine kwenye familia yangu mimi hakuna mtu aliyeokoka. Mimi ndo wa kwanza na mimi ndo wa mwisho. Nilikuwa nachukuliwa kawaida, yaani vile kawaida. Yaani hata ukipiga simu nyumbani kumwomba mtu msaada, yaani hata apokee simu anakujibu anavyojisikia. Lakini sasa hivi kila kinachotokea nyumbani mimi ndo wa kwanza kuambiwa. Kimetokea kitu fulani, kimetokea hivi, yaani mimi ndo naambiwa. Sasa nashangaa kwa nini? Kingine mtaani nikipita, mama, sio watoto, sio wazee, sio vijana, yaani kila mtu anakuona kawaida tu. Lakini sasa hivi jamani, Mungu, sijui nilichelewaga wapi. Yaani sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Yaani kila kitu nimefunguliwa.
Mpe Yesu makofi. Kizuizi chako kifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kizuizi kwenye uchumi kifunguliwe kwa jina la Yesu. Wanaokutazama hata wanaokutazama hapo, maana tunatazama na watu kutoka sehemu mbalimbali.
Cha kuambia wakimbilie madhabahu. Ukimkimbilia Yesu hawezi akakuacha.
Amen. Mpe Yesu makofi, mpe mama.